Action.
You break the rules. Look out! And become a hero.
Siku ya leo bana, nataka tuangalie kiundani zaidi tambala la pili kutoka kwa Dr. Strange, na hiyo ni baada ya kwanza kutoka mwaka 2016.
I've spent so many years.
Kisa cha hili tambala bana kimebase kwa Scarlet Witch ambaye anaamini kuishi na watoto wake ambao anawaona ndotoni tu na anaamini wapo kweli sehemu tu wanamsubiria. Mbaya zaidi, Scarlet anamilikiwa na Darkhold yenye mapepo mabaya sana yanayompelekesha kinoma mpaka kuanza kuua chochote au yoyote atakayemzuia kuwafikia watoto wake. Moja ya waliokuwa ukuta kwake bana ni America Chavez na Dr. Strange ambao alihakikisha kwamba amewawinda kwa udi na uvumba mpaka hakikisha amefikia adhima yake. Imagine! Na utamu wa hili tambala bana ndo unaanzia hapo sasa. Tambala limepambwa na matukio ya kusisimua na kutisha sana, na hii sio movie ya MCU yenye utaratibu wa MCU kama tulivyozoea. Lakini nikufahamishe kwamba hii movie sio mwendelezo wa series ya What If kama wengi wanavyodhani, na wala sio kwamba ndo imewatambulisha X-Men kwenye ulimwengu wa MCU, no. Na ametambulisha America Chavez ambao ana uwezo wa kusafiri kwenye multiverse, na alionekana kumpeleka Dr. Strange kwenye dunia nyingine ambayo haina maajabu mengi sana kama ya waliotokea, maana dunia watakayoenda ni ya 838, na hiyo ni baada ya kuzipita nyingi ukiachana na hii dunia walioizoea ya MCU ambayo yenyewe ni dunia ya 616. Dr. Strange na Chavez bana walikutana tu bila kutarajia, wakati Scarlet Witch anataka kuchukua nguvu za Chavez ambao ana uwezo wa kusafiri dunia tofauti tofauti. Hapo sasa utaona kwamba Scarlet Witch huyu anataka hizo nguvu ili aweze kuzitumia na kwenda kuwaona watoto wake. Kama utakumbuka vizuri, Mysterio aliita MCU ni dunia ya 616 kwenye movie ya Spider-Man Far From Home, lakini bana haikutiliwa maanani kwa sababu jamaa alionekana kwamba hajui chochote kuhusiana na multiverse. Ila tukirudi sasa kwenye hili tambala la Multiverse of Madness, ndani ya dunia ya 838 kuna mashujaa wenye nguvu pia ambao wameungana sasa na kuunda timu ya Illuminati na sio Avengers, na hawa wako tofauti tulivyowazoea Avengers. Katika ulimwengu huu inaonekana Maria Rambeau anafanikiwa kupata superpower badala ya Carol Danvers na Captain Carter ambaye sasa alionekana kuwa na version nyingine tofauti na yule tuliyomzoea kwenye series ya What If. Pia kwenye hili tambala bana anaonekana Professor X kutoka X-Men na wengine wengi tu ambao itakuwa ni mara yao ya kwanza kuonekana. Kubwa zaidi bana, tulivyoona ndoto za Scarlet kuhusu watoto wake wale wawili kutoka kwenye series ya WandaVision ilimaanisha ni kweli wapo. Kingine tumeona kuwa kulikuwa kuna uvamizi na uharibifu, na hii inaweza kutokea kwenye universe mbili kama zitavuka mikondo yake. Na kwa kumbukumbu nzuri bana, hili limeshatokea kwenye tambala la Spider-Man No Way Home. Kama uliweza kuona bana, dunia ilipasuka pasuka na kile kitendo ndo uvamizi wenyewe huo.
We started getting some visitors.
Sasa naona itabidi tusubiri kidogo, ingawa sio sana, kabla saga kubwa inayoumbwa haijafika, ambayo sasa ikichanganya ndo tutaifikia multiverse nyingine. Na kama hujasanuka bana, nikuambie tu kuna movie 12 zinakuja mbeleni, na hizi zinaonekana bana, matukio yake yanaweza kuonekana kwenye dunia ya 616. Imagine itakuwaje hapo. Ingawa sasa fahamu kuwa haitochukua muda kabla mashujaa hawajakumbana tena kwenye dimensions kama vile kwenye tambala la Ant-Man. Bila kusahau pia kuna msimu wa pili wa series ya Loki ambao utakuwa na maajabu zaidi kushinda msimu uliopita, na hata Doctor Strange ya tatu italeta adventure tamu sana kwa inayokuja. Na tukiachana na haya bana, ni ngumu sana kutabiri yanayokuja, maana bado tuko kama kwenye fumbo fulani hivi. Na kingine kikubwa nilichoona kwenye Multiverse of Madness ni dhana ya kufurahisha na kusimuliwa badala ya utaratibu wa kutujengea picha ni nini kinakuja mbeleni, kwa sababu ni kama bado kuna maswali ambayo hayajapatiwa ufumbuzi kwenye hii movie. Sasa kuna kazi inakuja kama Secret Invasion itakayoleta mwanga wa wapi tunaelekea kwenye hili bonge moja la saga. Sasa I'm sure umeelewa sana kuhusiana na Doctor Strange ya pili hii, lakini kabla sijakuacha bana, nataka nikupitishe kwenye ulimwengu wa MCU uelewe ilikuwaje, MCU ni kitu gani, ina vitu gani ndani na nini, si unajua zile.
Every universe is different. Each one unique.
Baada ya Avengers Endgame na Spider-Man Far From Home ambazo zilihitimisha mwisho wa enzi na mwanzo wa enzi mpya. Ila bana, kwa mapana zaidi, Endgame ilihitimisha enzi yote. Japo kama utaona vizuri kulikuwa kuna makarta ambao wamekufa na wengine walipumzika. Pia kuna ambao walipata title mpya, yani majina mapya kama tutavyoona kwa Falcon ambao kwa sasa ndo Captain America huyo. Hapo hapo kwenye mwisho wa enzi kuna ambao walipata misheni mpya. Pia mengi yalibadilika sana, miendelezo mingi ikajitokeza. Movie za Marvel Studio tangu zilipoanzia kwa Iron Man ya mwaka 2008 zilianza kwa sura ambazo wenyewe wanaita phase. Hivyo kulikuwa kuna sura ya kwanza mpaka sasa hivi kuna sura ya 4 ambayo ilitambulishwa kwa series kadhaa kama vile Loki, WandaVision na nyingine nyingi. Hizi zilianzia kwenye blip ya Thanos, na hii ni ile hali ambayo ilitokea mwishoni mwa Endgame kwenye misheni yake ya kusafisha dunia, ambapo waliamini watu ni wengi na mahitaji ni machache sana. Kuna ambao walimwamini Thanos, ila ilikuwa ngumu sana kukubaliana naye kwa namna alivyotekeleza njia yake mbadala ya kuleta balance duniani, lakini alifanikiwa baada ya kupitia vikwazo vingi kutoka kwa mashujaa wa Avengers. Kwa hiyo Avengers Endgame ilikuwa tambala la mwisho kwenye sura ya tatu. Okay, ndo swali likaja hapo sasa, ni nini kitafuatia baada ya Endgame? Najua hata wewe ulijiuliza maswali mengi sana, au sio? Sababu hili lilikuwa ni swali kubwa sana kwa wapenzi wa movie za Marvel. Hivi unajua baada ya Endgame na Thanos ilikuwaje? Kuanzia mwaka 2020 bana, Marvel kwa wameandaa movie zisizopungua 9 na series 5 kwa ajili ya ulimwengu wa MCU. Na kati ya hizo bana, kuna nyingine ambazo tumeshaziona na nyingine zinakuja. Mfano Shang-Chi ilikuwa ni kwa ajili ya kumtambulisha tu shujaa kutoka Asia, ambapo humo ndani kuna kijana anapambana na mapito yake, ambapo sasa mwisho wa siku anakuja kupata nguvu za kustaajabisha kupitia pete, ambapo sasa tumeshaona Eternals, Spider-Man 3 na series kadhaa. Kama utaona Hulk pale, Loki, WandaVision na sasa hivi Doctor Strange and Multiverse of Madness. Sasa baada ya yote hayo, hapa hapa kwenye Doctor Strange ndo mustakabali ukabadilika wa MCU, ila chanzo kilianzia kwenye Spider-Man 3. Pia kwenye No Way Home tunaona utambulisho wake uliwekwa wazi na adui wa kwenye Far From Home aitwaye Mysterio, na ni moja kati ya kitu ambacho kilimvuruga Spider-Man ambaye anaitwa Peter Parker na kuamua kumtafuta Doctor Strange amsaidie ili watu wasahau yeye ni nani, kitendo ambacho kilipelekea Doctor Strange sasa kuvuka mipaka kwa kutumia njia za uchawi ambayo alifundishwa kule kama taji, ambazo haziruhusiwi kabisa, kitendo kilichopelekea milango ya ajabu kufunguka kutoka dunia mbalimbali. Ndo hapo sasa multiverse ikaja ambayo hawakuitegemea kabisa, ingawa Doctor Strange alishamuonya Spider-Man kuwa kuna madhara yatatokea kwenye kutumia njia hizo ili watu wamsahau, na kupelekea changamoto kubwa sana kwenye udhibiti yeye na timu yake. Unajua ni nini kilichotokea baada ya multiverse kutokea?
I'm just not the hero type, clearly.
Nadhani mnakumbuka MCU ilianzia mwaka 2008 na kutengeneza saga ambayo iliishia 2019, iliyovunja rekodi ya mauzo duniani, ambapo awali mauzo haya bana yalikuwa yameshikiliwa na movie ya Avatar. Rekodi ya Endgame bana ilikuwa na mauzo ya dola za Kimarekani bilioni 2 na zaidi, na hiyo ni kabla ya Avatar haijarudi tena kwenye mauzo ya juu. Kama utaona sasa hivi Avatar ina utajiri wa dola bilioni 2.8, na ulimwengu huu ambao tunaona unazidi kukua ndo kwanza kama mambo yanaanza. Na kwenye sura hii ya 4 bana tutaweza kuona matambala makali kama What If msimu wa pili, Black Panther 2, Captain Marvel 2, pia movie ya Blade ambayo itaingia moja kwa moja kwenye ulimwengu wa MCU, Guardian of the Galaxy 3, pia She-Hulk, Armor Wars, I Am Groot, bila kusahau Ironheart ambayo itaweza kutuonesha sasa mustakabali wa Iron Man ambayo inaaminika kwamba amefariki. Pia kuna Ant-Man and Wasp, Fantastic Four, moja kati ya dude ambalo linasubiriwa kwa hamu kuingia MCU pia. Na zaidi zaidi Secret Invasion ambayo inaaminika itaenda kufichua mengi kuelekea Avengers 5. Unaambiwa haikwepeki hata kidogo, ambapo hapo sasa utaona Samuel Jackson atarudi kama Agent Fury ambaye alipotea kwenye blip ya Thanos. Pia kwenye Secret Invasion utaweza kumuona Talos. Jamaa huyu ni shapeshifter huyu. Mfano mzuri ni amekaa tu afu anaweza akajibadilisha nini, yani akajitokeza kama mimi vile au kama wewe, yani you know that. Ambapo kwa mara kwanza huyu jamaa alionekana kwenye Captain Marvel. Na kisa cha hili tambala bana kinawahusu Skrulls. Na tukizungumzia Skrulls sasa ni hawa mashapeshifter ambao walikuwa wanaingia duniani taratibu, ambapo wametumia muda mrefu sana. Baada ya blip ya Thanos wamekuwa wakijibadilisha na kuchukua maumbo ya masuperheroes ambao hawapo tena, na kitendo hiki kikapelekea sasa kutokea uvamizi ambao sasa ndo unaitwa Secret Invasion. Maana Doctor Strange 2 ni kama imetufungua kuna balaa liko mbeleni, ila Secret Invasion I'm sure itatupa picha halisi ya ni nini kinakuja. Sasa ni Nimezungumzia sana multiverse, pengine nimekuchanganya na nini, lakini wacha nikupitishe. Multiverse ni ulimwengu mbadala, unaweza kufanana au kubadilishwa na ukawa tofauti kabisa na ule ambao tumeuzoea. Na kama utanielewa vizuri, hapa nauzungumzia ule wa mashujaa wetu wa 616. Lakini ukiachana na hili, pia kwenye ile Doctor Strange ya kwanza, yule Ancient One alishagusiana na hii multiverse. Kama ulifuatilia kwa makini bana, mengi aliyokuwa akimueleza Doctor Strange pale ambapo alikuwa anatafuta namna ya kuponya vidole vyake baada ya ajali mbaya, ndipo jibu likapatikana sasa kwamba multiverse haina kikomo. Unaambiwa ulimwengu wake ni mkubwa mno, huku ukiwa na dunia sambamba ambazo ni pana sana, na hiyo ni kwa namna tofauti tofauti, ikiwa pamoja pia na dimension tofauti tofauti. Hapo utaona maana yake ni kuwa lolote na chochote kinaweza kutokea ndani yake. Pengine nikufungue vizuri kuwa kwenye Doctor Strange ile ya kwanza vilizungumziwa vitu kama the astral plane, mirror dimension na dark dimension. Sijui kama mnavikumbuka hivi vitu, na hivi vyote vimeshaonekana, lakini kwa umoja kitaalam zaidi vinaitwa dimension. Mfano mzuri ni astral plane ipo kwenye Black Panther, ile quantum realm tumeiona kwenye Ant-Man, na hii Soul World ipo kwenye Infinity War. Kuna Ta Lo pia tumeiona kwenye Shang-Chi, na hivi karibuni tumeishuhudia Duat ndani ya series ya Moon Knight. Na hayo yote ni maeneo ya kipekee ambayo yameonekana kuwepo. I say mambo ni mengi sana, nikisema nimalize sitomaliza leo wala kesho kama multiverse yenyewe ilivyo. Cha kufanya ni kukaa tu karibu na YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA kwa info nyingi sana kuhusiana na matambala ama nini. Yo, mimi naitwa Winnie bana. Instagram na Twitter pale ni Winnie_Mmary, cheki pale, unyama ni mwingi sana.
Action.